Lucy?
Ah, hiyo si ilikuwa ya hiyo siku ulimupatana na yeye ama hukupatana?
Kwani unataka ukule pesa ngapi?
No, hiyo siku alikupea namba ama hakukupea?
Sasa namba inanisaidia nini?
Si ilikuwa hiyo ilikuwa ya kuleta namba. Ilikuwa ya mambo ya uchaniambia, ungeniambia unataka ya kukucha kwa nyumba ningekupanga.
Sasa sikia kenye nataka kukuambia. Sasa sikia vile mi nakwambia, nimekutana na Lucy.
Eh.
Nikaenda na Kiswahili ya vile ulinidanganya. Juu ulinidanganya Lucy anapenda watu wa magari. Na si unaona nilinunua gari.
Hiyo gari si yako, nilishaambiwa na Beki si yako.
Beki ako na wivu.
Beki Beki alisema hiyo gari ni ya ule msanii mwenzako mnamuitanga nani ule?
Beki ako na wivu, haezi amini.
Hawezi Beki, si kwa sababu eh.
Beki ako na wivu sababu nilikataa mambo yake. Kwani yeye hata simu yake ni ya M-Kopa.
Oh.
Yeye anaongea mambo ya gari.
Ah.
Siache watu wa magari waongee mambo ya gari.
Lakini Peki anakuwa na shida mingi.
Sasa sikia nikwambie, mimi nimenunua gari sababu ya Lucy.
Eh. Hii gari ni yako.
Kwani si utafute NTSA ama huna simu nikutafutie uone jina ni ya nani?
Ah, ukishasema mbona sasa nitafute?
Eh, na mbona sasa uendelee kuulizia?
Ni sawa, ehe.
Sasa mimi nimejaribu kumuingiza box. Lucy amekataa.
Fanya hivi. Lucy ni rahisi na mimi. Mimi sikaa chairman wananielewa. Fanya hivi, we enda. Fanya vile unafanyanga. Sasa leo hata sitaki kitu, hii nitakutengenezea. Lakini ukikuswa sitaki, lakini ikiingia sitakataa.
Atakuja mpaka kwangu.
We enda.
Atakuja mpaka kwangu kwa nyumba.
Ukimwona tu kwa mlango mimi nione M-Pesa. Tumemaliza, enda. Chini tushamaliza.
Sina swali lingine, ndugu yangu.
Uniulize maswali asipofika kwa mlango. Tumeelewana ni kufika kwa mlango. Tuchasema kuingia, ya kuingia ni mambo ingine. Eh.